Hi everyone, welcome to Weekend Chat Show. Na kwenye kipindi hiki chetu cha dakika 10 tutakuwa na recap ya events zilizotokea ndani ya wiki. And today nina mgeni wangu ambaye anaitwa kijana mdogo. He's very young and very determined, ambaye anafanya kazi kwenye kampuni ya Mbao Photos, right?
Naam.
Na leo kaniletea zawadi yangu jamani, ya mama yangu, mama yetu Sakina Lyoka alivyokuwa binti Kigoli. Question number 1.
Naam.
Why this picture? Kwa nini picture hii? Yaani nini uliwaza mpaka ukaamua unizawadie hii lovely picture?
Okay, nimewaza kitu kimoja kwamba Mbao Photos tunakwambia sisi hatutoi tu picha, tunatoa picha inayoongea.
Okay.
Kwa hiyo nikaangalia picha yenye story, picha inayoongea.
Okay.
Kwa hiyo nikaona kuna story kwenye hii picha.
Okay.
Yes, nikaona ni surprise.
Ni surprise. Thank you very much.
Yes.
It's a very lovely photo, guys. Thank you. Tuende sasa kwenye mada yetu ya leo.
Now,
Kuna matukio mengi sana yametokea this week, a lot. Tuanze na international.
of course. International.
International tuliona kwamba kulikuwa na moto mkubwa ambao ulitokea Los Angeles, na tuseme the whole city ni kama imeungua. Nyumba, watu wengi sana nyumba zao zimeungua, na kitu I think pekee ambacho kilibaki, kuna moja tuliona kuna kanisa.
Imeungua. Kanisa, yes. Na pia kuna baadhi wamejaribu kuhoji kwa nini hawajaona picha za misikiti na nini, imekuwa kidogo tafrani
Yes. Yes. Imepata fulani, watu wanasema kwamba kwa hiyo hakuna misikiti, ni kanisa tu peke yake au vipi?
au vipi,
Kuna wengine pia wanaongea au wanasema kwamba Mungu ana hasira.
kwamba kakasirika sasa, kaamua sasa afungue makucha awaonyeshe,
Akasirika. Sasa akaamua sasa afungue makucha awaonyeshe kwamba hey, matendo yenu jamani yamezidi, matukio yamezidi.
mpunguze.
Lakini at the same time wengine wakasema hapana.
Naam.
Ni kwamba nyumba nyingi ambazo zipo Los Angeles zimejengwa kutumia what's this, mbao.
Mbao
Yes, kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kuungua.
ku catch fire.
Do you think this is the reason kwamba that's the reason why nyumba nyingi zimeungua?
Inawezekana ikawa sababu pia kwa sababu mbao inakamata moto kwa uwepesi sana yani.
Yeah.
Lakini you never know, labda Mungu kakasirika au nini.
Lakini watu wanasema kama Mungu amekasirika. Kuna mmoja alisema kama Mungu amekasirika, kwa nini watu wengi hawakufa kama huko sehemu nyingine ambazo kuna moto ambazo unatokea? What do you think?
Kuna mambo mengi ya kuhoji hapo. Lakini nadhani tuiache kama ilivyo.
Mtazamo wako wewe kwenye hili ni nini?
Kwa namna moja naweza nikasema pia hiyo ujenzi wa mbao pia unaweza ukawa umesupport.
Yeah. Okay.
Unaweza ukawa umesupport hayo mambo mengine ya imani nadhani na tuache kiimani hivyo.
Tuachie wenyewe. Ya Mungu tuachie Mungu. Njoo twende kibongo bongo, na I think Jumapili tulikuwa na mpira ambao Yanga walicheza na Hilal. Yeah, if I'm not wrong.
Yes, yeah.
Kwanza wewe ni timu gani?
Bwana, nitaleta mtafaruku hapa.
Ni Simba.
Nikisema ubaya ubwela au nikisema nini achia ile
Ubaya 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 ubaya. Wewe ni Simba.
nisije nikaogopa watu jamani.
Uko karibu, lakini wapinzani walicheza. Okay, uliona walifanya vipi kwenye
Walicheza, of course walifanya vizuri na tulikaa kitaifa zaidi kwamba tushinde.
Yeah.
Naam, dua zetu zilikuwepo pale.
Zilikuwepo.
Naam.
Kwa hiyo kama mwana Simba unakuwaga, kwa mfano Yanga wakicheza ambayo hamchezi na nyinyi, do you ever wish kwamba washinde kama wanacheza labda na taifa la nje, unataka washinde au ni vile heri wasishinde?
Kiroho mbaya.
Kiroho mbaya.
Bwana, mimi kiukweli nakuwa na uzalendo.
Uzalendo kwanza.
Uzalendo kwanza kiukweli, kwa sababu wakituwakilisha wanawakilisha taifa, kwa hiyo nadhani uzalendo kwanza itakuwa poa sana.
Okay. Okay.
Naam.
Tukienda kwenye chama sasa kidogo, kuna matukio mengi kama leo tunajua the whole week watu wengi, wasanii wengi tumewaona kwamba wana umaketia nini mkutano mkuu ambao unatokea kesho tarehe 18 pale Dodoma Friday.
Naam.
So watu wengi pia walikuwa wanasema kwa nini wasanii wanahusika sana ni kwenye chama sasa, wao wana support sana.
Wako wengi sana.
Yeah, wako wengi sana.
Kuna mtu mmoja akaniambia saizi Dodoma ni ya kijani.
Ya kijani.
Ukiangalia hivi ni kijani kitupu.
Kijani kimejani, kijani kimetawala kabisa.
Ise nadhani wanawatumia wasanii kwa ajili ya outcome pia, nadhani pia outcome is wasanii wana watu.
Outcome and exposure. Okay.
Kwa nadhani imekaa hivyo, wasanii wana watu na outcome ile ya watu wasanii wakienda kipresent kitu, watu wakiona msanii fulani yuko sehemu fulani wana join the group. Na pia nadhani wanafanya kazi vizuri chama tawala.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwani wewe ni chama gani?
Tuache hapo.
Mambo leo ni moto, mambo yapo hivi, lakini tuliona pia Mheshimiwa Lissu wiki hii pia alitrend na mambo mengi. Unamuonaje kiongozi huyu?
Hapo nataka tuachie hapo.
Tuachie hapo kiukweli.
Jamani, mkutano kesho Ijumaa, mtokee, wajumbe wapo wengi sana. Twende kwenye matukio sasa yanayo trend. Drama ni nyingi sana.
Drama ni nyingi, mji wa moto
Ni nyingi. Mji ni wa moto. Zuchu katoa WCB pale kwenye imetoka. Juma naye akasema anataka kutoka mashamsham.
imetoka. Kuna nini?
Bosi kama ukikaa katikati you don't know which one to pick. Huku mwanamuziki anaingiza pesa, huku mtangazaji anaingiza pesa.
Design kama bosi anakuna kichwa kwa moto, mambo ni mengi.
Kwa moto mambo ni mengi. Tuende kwenye topic kuu because nimeona comments nyingi sana watu wanasema kwamba never mix mapenzi na kazi. Wewe unaonaje kwenye hili?
Kiukweli hiyo na yenyewe inakuwa changamoto kumix vitu viwili kwa wakati mmoja.
Yeah.
Unachukua mapenzi unaleta kazini.
Changamoto.
Changamoto kiukweli ya Ngoso hayo sasa.
Ngoso tumwachie Ngoso. Lakini tuliona ya Juma na Lokole, kama umefuatilia hii the whole situation.
Tumwachie Ngoso.
Unahisi wewe kwako nani alikuwa mkosefu? Unahisi kosa lipo kwa nani kwa upande wako, au unahisi wote hawana kosa, it's just misunderstanding? Nini mtazamo wako kwenye hili?
Mtazamo wangu nadhani ni misunderstanding.
Okay.
Yes, just misunderstanding. Nadhani watu wakikaa chini wakaongea yanazungumzika, hakuna kitu kisichozungumzika.
Jamani, shetani, msiruhusu shetani akaingia katikati kwenye jambo jema.
Na
Nahisi wote mnafanya vizuri. Juma was just doing his job. Zuchu naye itabidi asikilizwe. Kwa hiyo mkutane katikati na mambo yaende sawa. Lakini vile vile nikawa naona Makonde pia anasema anakuna new cup. Sasa hivi anasema Nyash, kumbe alikuwa zamani anaishi Nyash ni kila kitu. Sasa hivi kagundua kwamba kumbe brain is better. Jamani, unamwamini Makonde kwamba kweli?
Nyashi sio mchongo.
Sio mchongo. Sasa hivi brain is it matters.
Hapa.
Na kanichanganya kidogo.
I say bwana Makonde kuchele.
Kinaumana. Nimeona kwamba Dodoma pia kaenda na Abigail Chams, wanashikana mikono, it's all lovey dovey, like no one is talking.
Kila umana.
Yani unahisi hawa ni couple kweli au kuna new project au what do you think?
Wasanii wetu bwana wana vitu vingi, wana vitu vingi. Inawezekana ikawa ni couple au inaweza ikawa ni ngoma pia.
Yeah, yote inawezekana.
Kwa hiyo yote inawezekana bwana, wasanii hawatabiliki ndugu yangu.
Hawatabiliki.
Hawatabiliki, tuache.
Okay, cha kumalizia, weekend njema, watu wanaanza kwenye weekend, nini waambie watahadhari na nini weekend hii? Maana yake ndio hii, leo ni Ijumaa, tomorrow is Saturday, Sunday, mambo yanakuwa mengi. Nini cha kuambia?
Bwana, weekend hii wanakuambia don't drink and drive.
Do not drink and drive, please.
And drive. Don't
Wiki hii tuna, yani wiki ni ya mkutano tu, mkutano. Hatutaki drama nyingi.
Dodoma.
Tunaenda. Tukutane Dodoma kesho, mkutano mkuu pale. CCM oe, lakini sijui ni mambo ni moto.